Masomo ya Misa Takatifu leo ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, ikiwa ni Jumatano ya 11 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 11. Nasema neno hili: apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atawaongezea mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka kitabu cha Zaburi sura ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 9. Kiitikio: heri mtu yule amchaye Bwana. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chenye adili kitabarikiwa. Heri mtu yule amchaye Bwana. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, ana fadhili na huruma na haki. Heri mtu yule amchaye Bwana. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Heri mtu yule amchaye Bwana. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na mstari wa 16 mpaka wa 18. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki, wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, Ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana.